Rafaeli Lasau, mkazi wa Ifakara wilayani Kilombero, amebuni mashine ya kupeta nafaka inayowasaidia wakulima wadogo wa mpunga katika bonde la Kilombero. Anasema mashine hiyo ina uwezo wa kupeta gunia 20 hadi 30 za mpunga kwa siku, ambapo kwa kutumia ungo na upepo mkulima anapeta gunia 5 hadi 10 kwa siku.
Natokea halmashauri ya mji Ifakara, kata ya Michenga, kijiji cha Kining'ina, kitongoji cha Upendo. Hii mashine niliyo nayo hapa nimebuni mimi mwenyewe baada ya kuona changamoto kubwa ya kupeta mazao, maana watu wengi wategemea nyungo au upepo kunyanyua vyombo kama ndoo na kupeperusha. Sasa mtu anapopeperusha, wakati mwingine upepo unasimama, anachelewa. Kwa hiyo ikabidi nifikirie kwa kina ile changamoto, ndipo nikapata majibu ya kutengeneza chombo hicho. Na hiki nilicho nacho hapa ni kidogo, kuna vingine vikubwa pia nimetengeneza. Hiyo inatumia umeme wa sola. Nimefikiri kutumia umeme wa sola kwa sababu nawalenga zaidi watu walioko kijijini, wakulima wenye hali ya chini. Mtu anaweza kuwa na mpunga kidogo au mazao aina yoyote, alafu kama ikiwa anatumia umeme kijijini hakuna umeme au shambani hamna umeme, na ikiwa anatumia mafuta kuna gharama kuanza kuyafuata mafuta yaliko, muda na fedha ya kununulia. Nikaona ni vyema nitengeneze chombo hiki ambacho kinatumia sola. Na pia mtu anapokuwa nacho kijijini, hata kama jirani hana fedha kwa wakati, anaweza akamsaidia kuokoa mazao, baadaye wanaendelea taratibu zingine za kulipana na maisha yanaendelea. Kwanza imenisaidia kuwapa ajira vijana, kwa maana huko nilikotoka nimekuja na moja, zingine zipo watu wanafanyia kazi. Kwa hiyo faida ya kwanza nimeipata katika jamii, inatusaidia kuokoa, kusafisha mazao kwa wakati, maana imezunguka viwanda karibu 9 katika halmashauri ya mji Ifakara, viwanda vya mawese ambao wachakataji wanapata shida kutumia wavu, wakati mwingine wanagonga kwenye mapipa, kwanza kuna kelele, alafu wanapoteza muda, lakini wakitumia hiyo mara moja wanamaliza kazi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.